Hebu angalia dalili nyingine ya mtu anayeasi. Anaacha kufuata maelekezo. Nimesema anakuwa anajipangia, lakini pia anaacha kufuata nini? Nimesema hivi, tunasema tutatoa 2,000 au 5,000 kwa ajili ya jambo hili. Kanisa limepanga, yeye anajipangia, anasema hii hela ni nyingi sana. Anaweza akapiga kampeni, mtoe 2,000 mbili. Anakuwa na roho ya kujipangia na anaacha kufuata maelekezo. Mfano, Mungu alimwambia Adam na Hawa, hii mti waweza kufanya nini? Matunda yote ya miti unaweza kula, lakini matunda ya mti wa katikati usifanye nini? Yeye alifanya nini? Amefuata maelekezo ya Mungu au amefuata maelekezo yake? Bwana Yesu asifiwe. Roho ya uasi inapoingia, mtu anaacha kufuata maelekezo. Ukiona hiyo hali inakuchia ndani yako, unapinga kila kitu ambacho kinaamuliwa na kanisa la Mungu, jua hiyo roho ya uasi inakujia ndani yako. Na makanisa mengi yako na shida hizo, zina watu wanajifanya wameokoka, wamemzidi hata Yesu. Mungu, Biblia inasema Mungu ni wa utaratibu. Amen. Ina maana hata watu wake watafuata utaratibu. Hakuna mahali ambapo hakuna utaratibu. Sawa? Unaona tumesoma Hesabu ngapi? Mbarikiwe sana na kumbukumbu nzuri. 16 mstari wa ngapi? Wa kwanza mpaka wa tatu. Tumemwona nani hapo? Tumemwona Kora. Kora amechoka kufuata maelekezo ya nani? Ya Musa. Anataka kufuata maelekezo yake. Anaanza kujiundia taasisi yake. Anafanya ushawishi wa kisiasa. Anafanya nini? Anawachukua watu. Hawa watu waliokuwa anawataja hapa kwenye hiyo Hesabu 16, kuna watu anawataja walikuwa ni viongozi ambao walikuwa wakitumika pamoja na Musa. Anasema basi Kora mwana wa Ishari, mwana wa Kohati, mwana wa Lawi, akatoa watu pamoja na Dathani na Abiramu wana wa Eliabu na Oni mwana wa Peleshi, waliokuwa wana wa Reuben, nao pamoja na watu kadha kadha wa wana wa Israeli, watu 250, wakuu wa mkutano, waliokuwa wateule wa mkutano, watu wenye sifa. Yaani kumbe hawa ni wa viongozi wote 250. Alafu kumbe ni watu wenye nini? Hamjasikia vizuri. Watu wenye nini? Yaani wakiwepo kwenye mkutano wa Israeli wanasema haleluya, tunamuona Bwana leo. Ndio hao Kora amewakusanya. Roho ya kutaka kujiundia taasisi, roho ya kuweka ushawishi wa kisiasa, roho ya kukataa maagizo ya Musa imeingia hapo. Unajua dhambi wa Kristo tunatakiwa kuvuka kiwango. Hatuwezi kuwa na kanisa ambalo utahubiria leo watu eti waache pombe. Pombe. Ili mtu ameokoka anaendelea na pombe, ni kiwango cha chini sana cha kiroho. Leo hii uache wizi. Dhambi za ninyi watu mliokoka au sisi tuliokoka ni za kiwango kingine. Amen. Sasa utasema ni dhambi gani? Roho za kuasi maagizo ya viongozi ambao Mungu amewaweka ili waongoze. Hizi roho zinatembea tena, pengine sio kwa muumini wa kawaida, Zinatembea kwa viongozi na viongozi, zinatembea kwa watu wenye vipawa na karama, zinatembea kwa watu wenye sifa na majina. Ogopa unapokuwa na jina, ogopa watu wanapokusifia, maana Mungu anachukia watu wenye kiburi. Unapoona unasifiwa, nyenyekea chini ya miguu ya Bwana, yeye atakukweza kwa wakati. Maana hicho kiburi kinaweza kikakupeleka jehanamu. Hata kama utakuwa na uwezo wa kutoa pepo elfu na elfu, lakini kama utaendeleza kiburi na kujiinua na kuweka roho ya uasi mahali, roho ya kujifanya wewe ni wewe, wengine sio, hiyo roho itakupeleka jehanamu. Hata utasema Bwana, Bwana, mbona niliponya kwa jina lako? Yesu atasema sikukujua wewe, ondoka kwangu. Shika, mnanielewa pale ulipo? Bwana Yesu asifiwe. Watu wenye sifa, watu wenye majina, watu wenye vipawa, watu wenye karama wamekusanywa na mtu anaitwa Kora. Na ili mtu ashinde upinzani, ashinde uasi, ni lazima atafute watu walio wenye nguvu. Bwana tusaidie sana. Na shetani ili akitaka angushe ufalme wa Mungu, anatafuta watu wenye sifa mbele za Mungu ili awaangushe hawa. Majaribu huwa hayawezi kumpata tu mtu ambaye yupo tu, yupo tu. Majaribu yanakuja kwa mtu ambaye ana hakika kweli amemwamini Yesu. Huwezi ukaletewa jaribu la Ayubu mtu ambaye imani yako iko chini sana, imani yako haipo kabisa. Jaribu la Ayubu ya watoto kufa, jaribu la Ayubu la kufilisika, jaribu la Ayubu la kuumwa mwili mzima, haoni mahali palipo salama. Mungu hawezi kukuletea jaribu hilo, kwa sababu wewe hata kifaranga cha kuku ukipata jaribu ya kifaranga cha kuku kufa, unatamani ukatambike. Je, akikuletea jaribu la Ayubu kufa nani mifugo yake yote, si utakusanya waganga Tanzania nzima wakae nyumbani kwako? Jaribu tu la kuku kufa unachanganyikiwa. Jaribu tu la kuumwa kidole unatafuta uende kwa waganga. Wewe ukaumwa upele mwili mzima kama Ayubu, si utakusanya waganga wa Tanzania, wa Malawi, wa wapi, wa sijui Zambia, wewe utataka wote kama una hela. Bwana tusaidie. Haleluya. Jaribu linaweza kuja kwa mtu kutokana na uimara wake alionao, na Mungu anajua hilo jaribu huyu atalishinda, kwa sababu hakuna jaribu linalomjia mtu nje ya kipimo chake. Kwa hiyo shetani yeye huleta majaribu kwa watu ambao anajua wana sifa, anajua wana nguvu, anajua wataleta athari katika ufalme wa Mungu, wataleta mabadiliko au kazi ya Mungu itaharibiwa. Ndiyo Kora alichokifanya. Roho ya uasi imekaa kwa Kora. Tunaona dalili ya kutaka kujiamulia yeye awe na toa maelekezo yeye badala ya kupewa maelekezo kutoka kwa Musa. Anamwambia Musa, tumechoka. Bwana tusaidie sana.